Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninapotoa. Leo tupo katika episodi namba 2 ya jinsi ya kumuita jini anaitwa Mdini, MDIN. Kama hujasikiliza episodi ya kwanza, tafadhali rudi nyuma, tafuta utapata episodi ya kwanza. Lakini nikupitishe juu juu kwanza katika episodi ya kwanza. Kiumbe huyu ni kiumbe wa miujiza, masuala ya utabiri, kupata utulivu, na kafara yake ni masuala ya mkataba wa miaka 40. Yaani mtaingia mkataba wa miaka 40 ambapo hapo ulipo kama una miaka 30 utajumlishia na 40 ndio miaka utakayoishi. Yaani huwezi kuvuka kwenye miaka 40 ambayo kutoka siku ya kwanza unayomiliki. Umeelewa? Kama una miaka 30 jumlisha 40, kama una miaka 50 jumlisha 40, kama una miaka 40 jumlisha 40. Hivyo ndo tafsiri yake. Na huyu gharama yake ilikuwa ni milioni 7 mpaka 8 hivi ina lan umo. Sasa leo pindi utakapokuwa unasikia kwanza somo hili, ofa imerudi tena kwa mara nyingine, ofa imerudi tena. Pindi utakaposikia hapa, ofa hii itadumu kwa siku 3 umo kuanzia sasa hivi. Ina maana mpaka kufikia Ijumaa ni mwisho. Leo ni Jumatatu, kwa mpaka kufikia Ijumaa ni mwisho. Kwa hiyo pindi utakapokuwa umesikia hii, basi mtaarifu na mwenzako, kwa sababu Ijumaa ndio siku ya kutuma mizigo yote ya watu wote. Kwa hiyo na wewe ujumuike, uwe ndani ya miongoni mwao watu. Kwa hiyo njoo uchukue kiumbe huyu, au njoo uchukue kiumbe yoyote unayemtaka, au njoo ulipie kiumbe yoyote unayemtaka. Na malipo yanafanyika kwenye namba hizi ambazo tunazowasiliana. Ukishafanya malipo utaniambia tu nimemlipia kiumbe fulani na gharama hizi, utatuma screenshot ya muamala. Sasa kiumbe huyu bwana, tuna session nyingi nyingi, lakini leo naomba nikupitishe kwa haraka haraka kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho. Ya kwanza ndio hiyo episode ya kwanza imepita. Inahitajika uchague siku ambayo wewe utakayokuwa umekaa riadha yako na utapata utulivu. Kwa mfano kama mimi napenda uianze siku ya Jumapili kwa sababu ni siku ya jua, au siku ya Jumatano ambayo hii ni Atwaridi. Ni siku hizi zina nguvu sana na mwanga wa mawasiliano ya kiroho, kwa sababu ni siku mzuri sana za kuanza riadha yako. Unanielewa? Unatakiwa ujitakase mwili wako, yani oga, jisafishe, safisha mwili, vaa nguo nyeupe au nguo safi, inapendeza sana. Na maandalizi inatakiwa utafute sehemu safi ambayo ya kufanyia kazi yako, chumba kisichokuwa na mwanga wa aina yoyote. Unaelewa? Inapendeza sana ungepata chumba ambacho kisichokuwa na mwanga, chumba kikubwa chenye kujitosheleza. Kiumbe huyu mdini hana utofauti na humu huru mrujurutu, japo huyu kiumbe anaongea, lakini humu huru mrujurutu aongei. Kwa hiyo huyu mdini ni kiumbe ambaye mtakayefunga mkataba wa milele katika laundi zenu zote, kwa sababu miaka 40 ni miaka mingi sana. Unatakiwa uchole cycle ambayo cycle hiyo itakayokuwa imetawala mishumaa meupe. Utawasha mishumaa meupe. Cycle ni sako kama hii unayoiona, sako ambayo imechorwa na duara kwa kutumia unga wa pemba, habati nuksi, au uichore kwa kutumia chumvi ya mawe. Utaanza Ijumaa au Jumatano. Riadha yako ni ya siku 3 tu. Nikwambie mwanafunzi, nimetoa somo lililopita hapa kwamba kama kila ukikaa riadha na kiumbe afiki, jitahidi ununue zile dawa nilizokuambia. Ununue ile josho, ununue ule wito, ununue na ile dawa ya kuchoma. Nunua hizi, zitakusaidia sana. Zitakusaidia sana katika harakati zako za utafutaji. Sawa sawa. Kitu kingine unahitajika udumu na hii dua na hii zikri, kwani dua hii imeambatana sana na kila kitu. Kwa mujibu wa tafsiri ya Kiswahili kwamba Unaweza ukaisoma kwa Kiswahili, lakini uisome kwa Kiarabu kwa sababu ndio imebeba kila kitu. Jambo la kwanza, unahitajika kuwa na nia. Kabla ya kuanza chochote kile, nia yako iwe wazi kabisa. Kwa mfano, nia ndio imebeba hatima. Unamuita huyu kiumbe kwa ajili ya nini? Kwa mfano, kurudisha watu, kufanya miujiza, kuvuta watu, kufanya vitu fulani, vile vitu vyote unavyovitaka, haja zako zote unazozitaka, unasema kimya kimya. Utaanza kusema bismillah, sawa, kwa sauti ya upole na chini, kwa yakini kabisa kutoka moyoni. Utaanza kusoma sehemu ya kwanza kabisa ya dua yako, ambayo hii nimekuwekea hapo kwenye description, lakini pia hii unayoiona hapa utaiandika, sawa. Lakini katika vitu vyote hivi ambavyo mimi nilivyokuambia, pumzi ni jambo muhimu sana. Bila ya kuwa na pumzi huwezi fanya kitu. Pumzi ni kitu ambacho kinachoshusha pressure, ni kitu ambacho kinachoondosha hisia hasi. Akija atanifanyaje? Akija itakuwaje? Viumbe ambao mimi ninaofundisha sio wanjozi, ni viumbe ambao wa kuonana nao uso kwa uso. Lakini ikitokea umenunua pete ya kiumbe, mtaanza kufahamiana katika njia ya njozi. Na siku ya kwanza ulivyonunua ama ulivyokabidhiwa, ndio siku ya kwanza mkataba wako unapoanza hapo. Sawa? Kwa hiyo mpaka mtakapofikia hatima yenu. Utavuta pumzi polepole kwa ndani na utaiachia taratibu. Pumua kimya kimya ili mradi kutengeneza ujasiri. Kwa hiyo kama ukianza Jumatano, Alhamisi, Ijumaa usiku kuamkia Jumamosi utamaliza. Ukianza Jumapili, Jumatatu, Jumanne usiku kuamkia Jumatano utakuwa umemaliza riadha yako hii. Mimi mwalimu wako Babu Bidabida ni mtaalamu wa tiba asili Afrika. Nimekuandalia mambo haya ya kiroho na kukuandalia madarasa haya, kwani bila ya kuwa huru huwezi fanikiwa. Lazima ujifunze. Na tuna darasa la kujifunza ili kukaa riadha, kujifunza kwa ukaribu ya viumbe. Gharama yake ni shilingi 400,000, ambapo gharama hizi utajifunza viumbe zaidi ya mmoja na utajua kabisa kwamba kiundani kiumbe gani unataka usome kwa umakini zaidi na gani unataka usome kwa umakini zaidi. Kwa hiyo mwanafunzi wangu, nikutahadharishe kwamba unahitajika kuwa imara. Dua yetu utakuwa unaisoma kila siku, kila siku inayoenda kwa Mungu utaisoma mara 11,111, 11,111 kila siku. Unaweza ukaikatakata kutegemeana na wewe na ratiba zako mpaka kufikia siku ya mwisho. Uhakikishe tu hiyo mara 11,111 uwe umeimaliza kwa siku. Mnanielewa? Unahitajika kukaa katikati ya saiko yako, usiondoke na wala kutoka bila kumaliza dua yako kwa siku ya mwisho. Sawa. Lakini hizi siku nyingine unaweza tu ukasoma ukiwa katika iko chumba chako, lakini chumba kiwe kinanukia manukato, unawasha udi, ubani, hivyo, kwa sababu ni vitu ambavyo vya msingi sana. Dua yetu ni kama ifuatavyo. Nitakusomea taratibu kila kipande ili uweze kuisoma na kuinakili zaidi. Tunaanza na Bismillahi Rahmani Rahim. Allahumma inni as'aluka bisirri kauthar wa bi azamatiha wa hurufiha wa bi kalmatiha wa bi ayatiha wa bima anzarta ala lisani nabiyan Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fasali lirabbika wanhal inna shaniyaka huwal abtar. Allahumma inni as'aluka an tusakhira liabdaka Hapa utataja jina la kiumbe wako, kwa mfano ndo huyu Mdini, sawa. Utataja hapa Mdini Kadia Hajjati, unanielewa maana ya hii kitu hajati ni kitu ambacho cha kukidhi, yani ukidhiwe haja zako. Hapo unamwambia Mwenyezi Mungu, unaongea na Mwenyezi Mungu kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Sawa sawa. Ewe Mwenyezi Mungu, na kuomba kwa siri ya Kauthar, kwa ukubwa wake, kwa herufi zake, kwa maneno yake, na kwa afya yake au afya zake, na kwa yale uliyoyateremsha kwenye ulimi wa mtume wetu Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. Basi omba kwa Mola wako mlezi na uchinje. Fasali rabbika wanhal, hakika mwenye kuchukia ndiye atakayekatwa. Sawa. Inna shaniaka huwal abtar. Ewe Mwenyezi Mungu, na kuomba unifanyie mali, yani uniwezeshe mimi kipato, na umuwezeshe huyu mtumishi wako huyu Mdini akidhi haja zangu. Sawa. Kwa hiyo ukifika hapa kadia hajati, ndio unakuja tena kuteremka, unasema shamtahu shamtahu sherum sherum wanukawilu wa adhabu fi surati wa hajati wa mithali antusurani bisurratil anam malaikatun ghirazun shiddadun la yansuna Allahu ma amarahum wayafaluna wayunmarun. Kwa hiyo hii utaisoma mara 11,111. Jifunze taratibu. Kadri utakavyokuwa unajifunza ndivyo ambavyo utakavyokuwa unapata afueni. Sasa kila kitu kinakuwa na muongozo na kila kitu kinakuwa na madhara yake, kwa sababu hivi unavyomuomba ina maana unamuomba abadilike katika umbile la mwanadamu. Kwa hiyo akiwa amebadilika katika umbile la mwanadamu, ile nia yako niliyokuambia ndo nia thabiti ambayo wewe ya kuweza kumwambia haja zako pindi atakapofika, na atakuuliza umeniandalia nini cha kuhifadhia. Kwa hiyo unahitajika uwe umeandaa kibebeo, mfano wa pete, kama utamweka umo chumbani, lakini si salama sana, muweke kwenye pete, kwenye fimbo, kwenye mkufu, hivyo yani anakaa sehemu hizo tulivu kabisa. Kwa hiyo mwanafunzi wangu, hii ni njia ambayo ukiifata utafanikiwa sana. Ukijaribu hutofanikiwa. Fanya ili uweze kupata lile unalolitaka. Nikuondoe wasiwasi tu kwamba chochote utakachokifanya basi kimejaribiwa na hakina shaka ndani yake. Na kumbuka kwamba hizi njia ni mujarabu sana ninazofundisha. Kuwa makini sana, kwa sababu kila kitu kina uwezo wa kutokea vile ambavyo wewe unavyotaka. Na baada ya hapo kuwa na kiumbe wako, na yeye atakupa mwongozo wa namna ya kufanya naye kazi. Kwa hiyo ukiwa na pete yako sio lazima kuivaa, unaweza ukaitunza sehemu yoyote ile karibu na wewe na ukaanza kufanya mambo yako uliyoyaomba. Naomba uwasiliane na mimi kwa namba za simu jumlisha 255765458910 kwa msaada wowote, lakini pia naomba usubscribe, ulike, ushare na ucomment ili mambo yaweze kuwa safi. Kiumbe gani unamtaka? Tumefunza viumbe wengi sana kwa episode 1. Basi episode 2 kama unataka kiumbe yoyote comment hapo tumuelezee kiumbe gani ili na wewe uweze kuwa huru kabisa. Wabillahi taufiki wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.